Mkoa wa Mwanza imefanya ukaguzi wa miradi 20 ya maendeleo yenye thamani ya bilioni 23.2 katika kipindi cha Januari hadi Machi kama moja ya majukumu yake katika kufuatilia matumizi ya fedha za umma katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Miradi hiyo inayotekelezwa katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza inajumuisha miradi ya afya 8 yenye thamani ya bilioni 3.9, miradi ya elimu 7 yenye thamani ya bilioni 3.2, miradi ya maji 1 wenye thamani ya bilioni 2.1 na miradi ya ujenzi 4 yenye thamani ya bilioni 13.9. Kati ya miradi 20 iliyokaguliwa, miradi 5 imekamilika, ambapo kati ya miradi hiyo mradi mmoja umeonekana kuwa na kasoro na miradi 15 iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji. Mradi huo wenye kasoro ni mradi wa elimu wenye thamani ya milioni 86 na laki 6. Mradi huo wa elimu unahusisha ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa, choo cha matundu 6 na kisima kirefu cha maji katika shule ya msingi Buhingu wilayani Misungwi. Aidha, TAKUKURU tayari imeshachukua hatua ya kufungua jalada la uchunguzi na uchunguzi wa tuhuma hiyo umeshaanza. Ifahamike kwamba lengo kuu la ufuatiliaji huu ni kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa kwa kiwango kinachotakiwa na thamani ya fedha inaonekana kwa kuzuia mianya ya rushwa na upotevu wa rasilimali katika utekelezaji wake. Kwa upande wa uchunguzi, katika kipindi cha Januari Machi 2019, TAKUKURU mkoa wa Mwanza imepokea malalamiko 122 yanayohusiana na vitendo vya rushwa na vitendo vingine vya jinai, ambapo idara ya mahakama inaonekana kuongoza kwa kulalamikiwa. Kati ya malalamiko 122 yaliyopokelewa, malalamiko 20 yanahusu idara ya mahakama, ikifuatiwa na serikali za mitaa malalamiko 18, elimu malalamiko 14, polisi malalamiko 11, ardhi malalamiko 9, maliasili na uvuvi malalamiko 8, idara ya afya malalamiko 7, taasisi za fedha malalamiko 6 na idara nyinginezo na sekta binafsi malalamiko 29. Katika kipindi hicho jumla ya majalada 10 ya uchunguzi yamefunguliwa na kesi 32 zinaendelea mahakamani. Kesi 9 zimetolewa maamuzi na upande wa jamhuri umeshinda kesi 3 na kesi 6 zimeshindwa. Hata hivyo, kesi 2 kati ya hizo zilizoshindwa zimekatiwa rufaa. Aidha, kesi mpya 5 zimefunguliwa mahakamani katika kipindi hiki cha Januari hadi Machi 2019. Pia TAKUKURU imeendelea kutoa elimu ya mapambano dhidi ya rushwa kwa jamii ikiwa na lengo la kushirikisha umma katika mapambano dhidi ya rushwa ili kila mmoja atambue wajibu wake na aweze kushiriki kikamilifu katika mapambano hayo. Hivyo, kupitia dawati la elimu kwa umma, klabu 95 za wapinga rushwa zimefunguliwa na klabu 142 zimeimarishwa katika shule za msingi, sekondari na vyuo. Aidha, semina 83 zimetolewa katika taasisi na idara mbalimbali na mikutano ya hadhara 24 kwa wananchi imefanyika. TAKUKURU mkoa wa Mwanza itaendelea kutekeleza majukumu yake ya kazi kisheria ambayo ni kufanya uchunguzi wa makosa ya rushwa na kuwafikisha watuhumiwa mahakamani. Tumejipanga kuongeza kasi ya ufuatiliaji wa karibu na ukaguzi wa kina katika miradi ya maendeleo. Lengo nikiwa ni kuhakikisha thamani ya fedha inapatikana kwa kila mradi. Mwisho, tunaelekea kwenye uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu wa 2019. TAKUKURU tutaendelea kuelimisha jamii juu ya madhara ya rushwa katika uchaguzi ili kila mmoja atambue haki na wajibu wake. Tunaomba wananchi tusitumike vibaya na wagombea kwa namna yoyote ile, hasa wakina mama, wanawake na vijana. Tuchague viongozi wazalendo watakaojali maslahi ya nchi yetu. Wananchi wote tushirikiane na TAKUKURU katika kuwafichua wale wote watakaojihusisha na vitendo vya rushwa katika chaguzi mbalimbali. Na tukishirikiana kwa pamoja, naamini kwamba tutashinda vita dhidi ya rushwa.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.